Ni safari ya kutoa ubingwa. Kila mmoja anaonekana kwa namna gani anataka kufika mbele. Kwa bahati mbaya, Yanga anarudi nyuma kule ambapo wanapaswa waelekee, si kwa wanakoelekea. Wameweza kupata suluhu dhidi ya Singida ndani ya uwanja wa Taifa. Swali gumu ambalo nilimuuliza mwalimu Nsajigwa ni kwamba je, kama wameweza kupata suluhu katika uwanja ambao wameuzoea hapa nyumbani, vipi kimataifa?
Mipango ya mechi za kimataifa na mechi za ligi huwa zinakuwa tofauti. Kwa hiyo kikubwa haiwezi kutuathiri sana kwa sababu ni tuna malengo kwenye mashindano ya kimataifa, tuna malengo haya na kwenye ligi tuna malengo haya. Kwa hiyo tunachokitafuta ni jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukapata ushindi.
Tuachane na hayo. Anyway, tunaangalia kwa namna gani Simba wanaweza kufika mbali hasa katika ligi kuu Tanzania bara na pia watajiandaa vipi katika michuano ya kimataifa. Kwanza, Yanga wanaonekana kutengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko Simba. Ukijaribu kuangalia kwa mechi ya mwisho ya Yanga ametengeneza nafasi 122 za kufunga, nikizungumzia mashambulizi aliyokwisha kuyafanya. Lakini mchezo wa leo Simba ameweza kutengeneza mashambulizi 89 na akapata magoli matatu. Mashambulizi mengi ambayo Yanga amefanya 122, lakini ameweza kufunga goli moja. Na mbaya zaidi, Yanga walikuwa wanaonekana kupiga cross nyingi zaidi ya cross 15, lakini wameweza kuambulia goli moja. Nini shida? Nadhani mfumo wa Yanga wa kutegemea zaidi mipira ya juu kuliko kutengeneza chances za chini unaweza ukawa una tatizo. Ukiwaangalia Simba wanapenda kucheza sana pasi, wanapenda sana kukaa na mpira, hawapendi kupoteza, hawapendi kupiga sana long balls. Ukijaribu kuangalia Yanga, wao wanapenda sana long balls kwa ajili ya kuhakikisha wanafikia wachezaji wao muhimu. Shida ipo kwa wachezaji wao wa mwisho, Ibrahim Ajib pamoja na Obrey Chirwa. Ibrahim Ajibu ni mchezaji ambaye naweza nikamfananisha na Neymar. Wanapenda sana kukaa na mpira, wanapenda sana kucheza na majukwaa. Niliangalia mchezo wao wa mwisho dhidi ya Wolaitta Dicha. Kipindi cha kwanza aliweza kufanya vizuri, alipiga shuti moja na kutengeneza nafasi mbili, lakini mchezo uliofuata wa Singida namuona kama alikuwa mzigo, alikuwa na matatizo, na kila mshabiki alikuwa akimwangalia akiwa anachukua mpira alikuwa analaumu kwamba alikuwa afanye maamuzi ya haraka. Kuna tatizo ambalo nahisi Ibrahim Ajibu akijaribu kujitreat mwenyewe anaweza kaja kama mchezaji mmoja muhimu zaidi kama ataacha kucheza na majukwaa. Kwa upande wa Simba, uzuri wa Simba ni kwamba wana wachezaji wa mwisho ambao wako very flexible. Namaanisha nini? Ni wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira na wasipoteze. Emmanuel Okwi pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya. Kichuya ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, ana uwezo wa kukimbia, ana uwezo wa kuitengeneza timu nafasi, lakini kwa upande wa Okwi pia ni mmaliziaji mzuri, anajua kukimbia na mpira, anaweza kucheza mipira ya juu na kadhalika, na ndio maana unaweza kuona Simba wanakuwa hawana uharaka wa kutengeneza mashambulizi kwa sababu wachezaji wake wanakuwa wanakaa na mpira, na hiyo ni faida kubwa kwa sababu unakuwa unaipa ngome pinzani pressure kubwa. Kitu ambacho Yanga wanapaswa kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wanajaribu kuiga hata at least ule mchezo ambao wanacheza Simba sasa, kwa sababu mipira hii ya cross ambayo inapigwa ambayo wanakuja kumalizia kina Emmanuel Martin na Rafael Daudi, manake haina faida. Je, kama Daudi hayupo kwenye eneo husika, kwa sababu tunategemea kwenye eneo husika awe mshambuliaji namba 9 ambaye ni Obrey Chirwa. Asa Chirwa anaonekana mchezaji ambaye anapenda zaidi mipira ya chini kuliko mipira ya juu, na ndio maana mipira mingi ya Yanga inapotea. Ni alama 55 kwa Simba, alama 47 kwa Yanga, ni alama 8. Bado nafasi ya kusema nani bingwa bado ni mapema sana. Bado game 8. Maanake katika hizo game 8 ambapo Yanga anaweza kafanya chochote akapata alama zote na akajitwalia ubingwa. Kwa hiyo nisiamini kama wanapaswa kupoteza ile munkareo. Shida ni kuondoka kwa mwalimu Lwandamina. Nadhani inaweza ikaleta pressure kubwa zaidi. Hata nilipomsikia Nsajigwa alisema kwamba baba akiondoka familia inayumba.
Unajua hata kwenye familia kitu kikitokea kama mmoja akapungua, lazima kunakuwa na kidogo kuyumba kidogo, vichwa vinaweza vikawa, kwa sababu siwezi kuongea moja kwa moja kwa sababu kama mimi sijapata tayari uongozi kwa nini kimetokea, lakini ingekuwa labda nimepata tayari kuwa kuna kitu ambacho kimetokea kinaendelea, ningeweza kuisemea zaidi, ukiongelea kindani zaidi. Lakini jua tu kama nilivyotolea mfano kwa kwenye familia mmoja wenu akipungua ambaye alikuwepo na shiriki naye labda alikuwa baba au nani, lazima nyinyi mtakuwa mpo kwenye hali ya kawaida.
Simba wanapaswa endelea na mwendo huo huo. Niliwahi kusema Simba ni like Man City, hawakamatiki.
Manchester City dhidi ya Spurs ni mchezo mgumu na ni mchezo ambao tunatarajia tuone matokeo ya kutisha kwa upande fulani. Unaweza ukashangaa sana. Watu waliuliza kwa nini Liverpool waliweza kufanikiwa kuifunga Man City. Obvious, kati ya timu ambazo zina magoli mengi ligi kuu ya Uingereza, Liverpool magoli 75. Timu inayoongoza kwa magoli mengi ni Man City magoli 90. Kwa maana yake Man City amefungwa na mtu ambaye anafunga magoli mengi. Shida ya Liverpool wameruhusu magoli mengi, magoli 33. Kwa hiyo sio mbaya sana kwamba unaruhusu magoli mengi lakini unafunga magoli, unaruhusu mengi na unafunga mengi. Timu ambayo imeipa hali mbaya zaidi Man City msimu huu ukiacha waliowafunga kwenye position ni Tottenham. Tottenham katika mchezo wao wa mwisho ambao walifungwa goli 4-1, Man City waliweza kumiliki mpira kwa asilimia 53. Ni wastani mdogo kabisa ligi kuu ya Uingereza kwa Man City. Lakini kibaya zaidi ni kwamba Liverpool walishindwa kupiga hata at least mashuti matano kuelekea katika lango la Man City. Man City msimu huu ameruhusu kupigiwa mashuti 79. Kwa hiyo Tottenham hawezi kujisifia kwamba ni moja timu ambazo zimeisumbua safu ya ulinzi ya Man City. Na wakati wa Harry Kane, Son, Dembele na kadhalika kuhakikisha kwamba wanaweza at least kuipenya ngome ya Man City ambayo sisi tumeona Liverpool wameidhalilisha magoli 5-1 ndani ya mechi mbili. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi naona utakuwa ni mgumu kwa sababu wote wanaweza kukaa na mpira, wote wana mabeki wazuri, wote wana viungo wazuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao hakuna wa kujilaumu. Mauricio Pochettino ni mjenzi, naamini ni fundi mzuri ambaye anatengeneza magorofa makubwa, lakini mwisho wa siku analala kwenye kibanda cha nyasi kwa sababu amekuwa na uwezo wa kuwa na timu nzuri na amekuwa anapata matokeo mazuri, lakini anashindwa kupata mafanikio. Na wakati wa yeye sasa kumuonesha kwamba Pep Guardiola, mimi ni mwenyeji wa ligi kuu ya Uingereza kabla hujafika, na anaweza kafanya vizuri zaidi. Ni Priva Beauty, ilikuwa ni kona Mwanaspoti na hii ni MCL Digital.